Neko mwanahabari mkongwe Gladys Erude azikwa nyumbani kwake leo hii. Hii ni baada yake yeye kuaga dunia pale ambapo alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Na mwanahabari huyu anadaiwa kuwa na ugonjwa wa saratani aliopigana nao kwa muda mrefu, ila ilifika tamati naye akaweza kuaga dunia. Mwili wake umeweza kusafirishwa kutoka jiji la Nairobi na ukapokelewa katika uwanja wa ndege wa Kisumu na kupelekwa Vihiga, baadaye ukapelekwa kwenye kaunti ya Nandi, Aldai Kapsagawet Village ambapo umezikwa leo hii. Jamaa na marafiki kutoka tabaka mbalimbali wamemiminika na kumpa tu mkono wa buriani na kumlimbikizia sifa mingi mingi na teletele katika mazishi hayo. Na pia mwanahabari huyu alivuma sana miaka ya 80 na miaka ya 90 katika kile kituo cha redio cha KBC kwa ule urembo aliokuwa nao. Urembo wake wa sauti ulivuma na ukamsababisha kuwa mwanahabari tajika kote kote. Watu walipenda kumsikiza sana Gladys Erude. Naye Mungu akaweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Na kwa taarifa zaidi unaombwa ukaweze kusubscribe. Pindi tu zinapochipuka nasi tutakupa. Kwa majina naitwa Christine.